Kishki TV, nuru ya dini yako.
Usicheke ukawa ni wa kuchekacheka na wala usilie ukawa ni wa kulialia. Karibu sana mtazamaji wa Ramadhani Quiz popote pale ulipo, nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku nyingine ya faida ndani ya Ramadhani Quiz, ikiwa imeibukia hapa maeneo ya Temeke Mwembe Yanga. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, na leo nitakwenda kuwa challenge Waislamu ambao watabahatika kukutana na mimi. Swali langu leo linasema hivi: swala ya itikafu ina rakaa ngapi? Hapa nataka kufahamu uelewa wa watu kuhusiana na itikafu. Wengi wanafahamu ni swala, lakini kiuhalisia hakuna swala ya itikafu. Yaani itikafu sio swala, bali itikafu kilugha wanasema ni kukaa sehemu au kubaki katika sehemu, lakini katika lugha kitaalam, kwa maana ya kisheria, ni kile kitendo cha mtu kukaa sehemu na kuendelea kubaki kwa muda mrefu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kisheria itikafu ni kitendo cha kukaa katika sehemu takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibadati mbalimbali. Inawezekana ikawa ni swala, inawezekana ikawa ni adhkari, inawezekana ikawa ni kusoma Qur'an na amali nyinginezo, lakini sio swala. Je, watu uelewa wao kuhusiana na itikafu ukoje? Mimi nitakwenda kuwauliza na hapa ndipo ambapo tutafahamu. Nifuate. Yako ndugu yangu.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Rashid Rusewa.
Rashid nani? Somo inapanda?
Alhamdulillah, inapanda.
Una swali Sheikh wangu?
Na swali tu.
Naomba uniambie swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Ina raka mbili.
Ina rakaa ngapi?
Mbili.
Sheikh, usali swala ya itikafu eh? Au bado?
Bado ndo.
Ila unafahamu ina rakaa mbili.
Mbili.
Pole sana, umechemsha bwana.
Inshallah.
Itikafu sio swala bwana. Hakuna swala inaitwa itikafu. Isipokuwa itikafu ni
Ni kikao, ni kikao. Allahu akbar. Umenichanganya kidogo lakini ni kikao itikafu.
Asante sana bwana.
Shukrani.
Haya, shukrani.
Mheshimiwa yeye bwana, mimi sitambui kusema uongo. Sielewa. Shehe wangu wewe sikongopei. Cha kuongea sina.
Shukrani sana bwana. Mimi naomba nikupe elimu bwana. Itikafu sio swala. Itikafu ni kikao, kitendo cha mtu anakwenda kukaa katika sehemu takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wake.
Kweli sawa sawa.
Shukrani sana.
Kwenye kwako kumi la mwisho ile.
Watu wanafanya sana kumi la mwisho.
Sawa sawa.
Naomba niambie eti swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Swala ya itikafu sio mtamu kwenye dini. Dada unipe hilo darasa na mimi.
Basi nitakupa darasa moja nirudi nimuulize mzee afu nakuja hapo. Mzee wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, mimi naitwa Mash, natoka Kishki TV na kuuliza swali la kawaida tu. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Swali aina gani?
Swali la kawaida tu yani.
Kama lipi sasa kawaida?
Jina lako unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Muhammad.
Muhammad. Somo vipi napanda?
Nimefunga.
Mimi nakuuliza swali langu linasema hivi. Swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Swala itikafu haina rakaa. Wewe mwenyewe ndo utaziweza mwenyewe kuswali itikafu msikitini kukaa na kwanza itikafu kwanza swala itikafu hakuna. Itikafu ni kukaa msikitini.
Asante sana. Takbir.
Allahu Akbar.
Mzee wangu ametegua bwana mtego wangu, na hili ndio jibu. Zawadi yako hii hapa mzee wangu.
Haya basi, shukrani.
Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Waislamu siku hizi unajua watu mbizi sana, mpira umetuharibu. Mpira umetuharibu, watu wanapenda mpira kuliko dini. Kama tungekuwa tunapenda dini kama mpira, watu wote tungeingia peponi. Lakini bwana, mpira unatuharibu sana. Wewe mwenyewe juzi umeona swala mechi ya cheza Simba Ijumaa msikitini, watu wanaswali tarawih, watu safu moja. Akacheza Yanga ndo watu safu mbili. Sasa inakuwa namna gani? Kwa hiyo dini watu wanadharau, wanapenda sana mpira kuliko dini. Kwa hiyo hii inaweza kutuingiza motoni.
Naomba niambie Bwana Ahmad, swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Swala ya itikafu. Swala ya itikafu ina rakaa mbili.
Ina rakaa mbili?
Naam.
Hapana, umekosea bwana.
Nimekosea?
Hakuna swala ya itikafu. Nataka kuuliza tukufahamu kuhusiana ufahamu nini kuhusiana na itikafu. Itikafu ni kikao kazi ambayo kikao kile ambacho wanakaa katika nyumba takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kazi. Kweli.
Chukua elimu hiyo. Naomba niambie eti swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Hapana.
Masuala hayo mimi hata ndani sijui, lakini dini itikafu hata sielewi yani.
Kweli, hata itikafu wenyewe pia hujui ni nini.
Eh, sielewi yani.
Hiyo swala hujawahi kuisikia kabisa.
Sijui yani.
Ili neno itikafu hujawahi kusikia watu wakisema itikafu itikafu.
Nalisikia lakini sija kwamba da hili nalijua itikafu sijalijua.
Okay, basi itikafu sio swala.
Eh.
Itikafu ni kikao ambapo watu wanakaa katika nyumba takatifu, yumkini msikitini, watu wanakaa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri mbalimbali.
Sawa.
Chukua hiyo.
Itikafu. Ah, inshallah.
Asante sana. Omar Pembe, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Naomba uniambie swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Hiyo sijaifahamu bado. Sijaifahamu.
Kweli? Abdallah nani?
Abdalla Mohamed.
Sababu inapanda?
Ndio napanda.
Naomba niambie swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Nane. Nane tu.
Raka 8. Niambie swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Raka tatu.
Eh?
Tatu.
Raka 3. Ah, umechemsha bwana. Asanteni kwa kujaribu bwana. Nataka kufahamu tu mnafahamu ni njoo jaribu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Kwema.
Unaitwa nani?
Habibu.
Habibu, niambie swala ya itikafu ina rakaa ngapi?
Hamna laka. Haina laka.
Kwa nini ina rakaa?
Ah, sijui.
Njoo, unakuja kwenye kupata. Njoo, njoo, njoo.
Ah, sijui kama kwa ni gani ina laka.
Lakini ni swala.
Eh.
Ni swala ila haina rakaa.
Eh.
Kuna swala ambayo haina rakaa.
Ah, zipo.
Ni swala sio swala?
Swala. Swala.
Rekebisha.
Swala hakuna swala itikafu.
Allahu Akbar, takbir.
Allahu Akbar.
Hakuna?
Swala itikafu.
Hili ndio jibu bwana. Hakuna swala itikafu. Itikafu ni kikao, ni sehemu ambayo watu wanaenda kukaa kwenye sehemu takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kufanya mambo mbalimbali. Na hili kumi ndio kumi lake, tukakaa itikafu msikitini. Na hili ndio jibu.
Sawa sawa.
Neno lako Waislamu unawaambia nini kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Mimi naambia Waislamu waende madrasa, kama umri umeenda unaweza ukaenda madrasa za watu wazima zipo, au unamtafuta shekhe, mfano Shekhe Manyaka huyu hapa akakufundisha jioni. Ndio hivyo.
Alafu ilikuwaje ukapata? Mwanzo umekosa. Kuna mtu kakutonya nini?
Hapana, mimi mwenyewe nimefikiria swala ni zipo, kuna subuhi, kuna dhuhuri, kuna magharibi, kuna isha. Sasa swala hii itikafu nikafikiria nikaona hapana, hii swala hakuna, hii swala itikafu. Asante na.
Itikafu na raka ngapi?
Raka mbili.
Bado kidogo tu toboe. Dada yangu, swala itikafu na raka ngapi?
Itikafu 12.
Raka?
12.
Hapana, mmechemsha bana. Hakuna swala ya itikafu jamani. Ila itikafu ni kitendo cha watu kwenda kukaa katika nyumba takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa muumba wao. Haswa kumi la mwisho tukiwa tufanye hivyo. Sawa sawa eh? Asanteni sana. Kufikia hapa Ramadhani Quiz haina tena la ziada. Na leo nilikuwa hapa katika mitaa hii ya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam Tanzania. Swali langu leo lilikuwa kama ni mtego hivi kutaka kufahamu watu wanaelewa nini kuhusiana na neno itikafu. Ukweli wa mambo ni kwamba hakuna swala ya itikafu, bali itikafu kilugha ni kukaa na kubaki sehemu, lakini katika lugha ya kitaalamu kwa maana ya kisheria ni kitendo cha kwenda kukaa katika sehemu takatifu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya khairati mbalimbali. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi hili la mwisho tunahimizwa sana pale ambapo ikibidi tufanye hilo jambo, kwa sababu ni katika mambo ambayo tunataraji kwa uwezo Allah yatatupatia machumo mengi sana ya thawabu. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Salum Nganga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, na siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui.
Kishki TV, nuru ya dini yako.